Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha Global Agendas, Taifa Letu. Global Agenda ni kipindi kinachoongelea mabadiliko ya tabia nchi, kinatoa elimu kwa Watanzania kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ndani ya Tanzania, mijini na vijijini. Kipindi kilichopita tulikuwa na mstahiki meya wa wilaya ya Kinondoni. Leo tupo na kijana mwenzetu, karibu sana Philemon Moleka. Yeye ni mwenyekiti wa NGO inaitwa Dreams Defender. NGO hii ni maalum kwa ajili ya kusaidia vijana kuinua ndoto zao katika maeneo ya uchumi, mazingira na afya. Lakini sisi kwa vile tunaongelea mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, leo tupo na Philemon kwa ajili ya kuongelea habari za mazingira. Yeye atatueleza, atajitambulisha vizuri, then atatueleza kwamba NGO yake inafanya harakati gani katika mabadiliko ya tabia nchi. Karibu sana Philemon.
Asante sana, asante sana.
Yeah. Yeah, naomba ujitambulishe.
Okay, asante ndugu mwandishi. Kwa majina yangu naitwa Philemon Moleka, ni kijana wa Kitanzania na kiongozi wa hii taasisi ya vijana inaitwa Dreams Defender, taasisi ambayo inajikita kwa ajili ya kutoa motivation opportunities ili kijana aweze kufikia ndoto zake katika maeneo ya economic empowerment, sexual reproductive health and rights, climate action na leadership.
Yes.
Taasisi yetu imesajiliwa 2021 na basically tumekuwa tukijikita katika program mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi.
Okay. Okay, tungependa kufahamu na vijana kwa ujumla kwamba Dreams Defender katika upande wa mazingira mnafanya activities gani kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Maana hii ni agenda ambayo ina trend nje na ndani ya Tanzania na nje. Yeah.
Yeah, kwa kama taasisi ya vijana kwenye eneo la mabadiliko ya tabia ya nchi, ni kweli kwa sasa hivi dunia ipo katika janga kubwa la mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii inatokana na masuala ya teknolojia ambayo nchi za wenzetu huko duniani wanafanya, lakini pia hata sisi kwa sehemu tumekuwa tukihusika katika kuharibu mazingira ambayo yanapelekea kama sasa hivi tunaona jua ni kali sana, lakini pia wanyama huwa wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yes.
Lakini hata sasa hivi Tanzania huwa tunapata changamoto ya mvua haziji kwa wakati. Haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini sisi kama taasisi huwa tunajikita katika maeneo mengi ya kuhamasisha vijana kuweza kutunza mazingira, upandaji wa miti. Lakini basically sana tumekuwa tukijihusisha katika kwenye eneo la utalii. Tuliona gap, vijana watu wakikata miti, watu wakichoma misitu, inapelekea wanyama waweze kupata changamoto, ndio maana wao wanapelekea mpaka kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia hata vyanzo vya maji ambavyo wanyama wanatumia kwa ajili ya kunywa maji huwa wanapata changamoto, maana huwa vinakauka.
Yes.
Kwa sisi kila mwaka huwa tunaandaa program ya kila mwaka tarehe 27 mwezi wa 9 ni siku ya utalii duniani.
Yeah.
Hivyo sisi kama taasisi kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii, United Nations World Tourism Organization, tumepata nafasi ya kuweza kuwa tunaadhimisha kila mwaka siku ya utalii duniani. Na lengo kubwa tunahamasisha utunzaji wa mazingira ili kuweza kuendelea kufanya vivutio vyetu vya utalii viweze kuinuka. Kwa hiyo tunakuwa tunatembelea vivutio mbalimbali Ngorongoro, Serengeti na maeneo mbalimbali. Lengo tu ni kuonyesha vijana kwamba tunapotunza mazingira ndio tunapata hawa wanyama. Tunapotunza vyanzo vya maji ndio wanyama wanaendelea kuishi, lakini pia utalii wetu wa Tanzania unakuwa na kukua zaidi. Yeah.
Okay, asante sana. Katika hiyo tarehe 27 Septemba ni kitu kizuri mnachofanya kwa World Tourism Day, lakini pia naamini miaka iliyopita katika mbuga za wanyama sio kama sasa hivi, tukiongelea katika mabadiliko ya tabia nchi.
Kabisa. Wanyama wengi wamepungua.
Je, yes, ni changamoto gani ambazo umeziona na katika hizo changamoto unaona nini kishaurike, sisi vijana tunabidi tufanye nini na serikali kwa ujumla?
Kwanza sisi vijana wenyewe tu mabalozi wa kwanza wa kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira na hasa yale mazingira ambayo ni rafiki ya vivutio vya utalii. Lakini pia kuwa wakemeaji wakuu wa tunapoona jamii ama vijana wenzetu wanahusika katika kuharibu ama kuchoma misitu yetu. Sababu unapochoma msitu maana yake wanyama wanakimbia. Na wanyama wanapokimbia maana yake vivutio vya utalii vinapungua. Na vivutio vya utalii vinapopungua maana yake nchi inakosa pato la uchumi. Kwa hiyo sisi tunahusika sana katika kuhamasisha vijana wenzetu, lakini kuwachukua pia, huwa tunachukua vijana 200 kila mwaka na tunaenda nao kule katika hizo hifadhi mbalimbali za utalii na kuwaonyesha kwamba tunapotunza mazingira hivi vitu vyetu vinazidi kukua, vinazidi kutangazika na nchi inaendelea kutangazika na uchumi wa nchi unazidi kuinuka.
Okay. Mwisho kabisa ningeomba uelezee vijana na Tanzania kwa ujumla harakati ambazo serikali inafanya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hapa Tanzania ambazo wewe kama kijana, kama ambaye una NGO, unaona harakati ambazo serikali inafanya na nini kifanyike na vijana tunaweza tukafanya nini kushirikiana na serikali.
Na serikali yetu ya Tanzania kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr.
Karibu.
Samia Suluhu Hassan inajitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, na hata miaka miwili nyuma tulikuwa na kampeni kubwa kabisa ya ku beats plastic bags carrier, ile mifuko ambayo inabebea ambayo imekuwa ikiharibu sana mazingira, inaharibu mazingira kwa muonekano, lakini pia ile mifuko huwaga ikienda hata katika bahari ama katika mambo fulani fulani, samaki huwaga wanakula na kusababisha madhara. Kwa serikali kwa nchi yetu Tanzania iliweza kuweza kufuta kabisa ile mifuko ya kubebea, mifuko laini ile. Kwa hiyo ni sehemu moja wapo ambapo pia tunaipongeza serikali yetu imefanikiwa. Lakini pia serikali inaendelea kupambana kuendelea kutumia utumiaji kama wa sola. Utumiaji wa sola manake pia unaweza unasaidia kuweza kupunguza masuala ya mwanga kwenye vile vivutio vya utalii na maeneo mengi mengi ambayo ile, kwa sababu madhara yake sio makubwa kama hizi taa zetu ambazo tunatumia nyingine za umeme wa kawaida. Na mambo mengine mengi tunaona serikali inajitahidi pia kuhamasisha utunzaji pia hata wa vyanzo vyetu vya maji, tunaona watu wakichafua maji na vitu kama hivyo. Lakini pia hata wale ambao jamii ambazo zinaingilia hifadhi kama misitu ama zinaingilia vivutio vya utalii, waga tunaona serikali inapambana labda kuwahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ikiwa jitihada za kuendelea kufanyaje, kupromote na kuendelea kutunza mazingira yetu.
Asante sana Mr. Philemon.
Nashukuru sana.
Naomba wakati tunamalizia uongee na Watanzania kwa ujumla kuhusu Dreams Defender, jinsi ya kujoin, ya kujiunga na harakati zenu katika mazingira. Yeah.
Sawa. Nashukuru kwa niaba ya vijana wenzangu wa taasisi ya Dreams Defender. Tumeanzisha programu mpya ambayo inaitwa Youth Talk. Hii ni programu ambayo itakuwa inahusisha vijana kutoka ndani na nje ya nchi kukaa kwa pamoja na kuweza kujadili changamoto ambazo zinatukumba na kuweza kuzitafutia solutions. Kwa hiyo na hii leo tarehe 27 mwezi wa kwanza tumeanza programu yetu. Tutakuwa tunafanya mara moja kwa mwezi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Okay.
Na tutakuwa na topic mbalimbali ambazo tunazidiscuss, masuala ya kama hii leo tunafanya youth skills, lakini kutakuwa na masuala ya mental health, kutakuwa na masuala ya climate action, masuala ya diplomasia, ili tu kijana aweze kuhakikisha kwamba kijana tunamtoa katika level moja kwenda level nyingine ili aweze kufikia ndoto zetu. Lakini pia sisi kama taasisi ya Dreams Defender tuna fursa mbalimbali ambazo tunakutana nazo za vijana kuweza kwenda kusafiri nje ya nchi kushiriki programu mbalimbali. Kwa pia kushiriki programu hizi ni fursa kwa wao kuweza kuona namna gani wanaweza wakaparticipate na sisi kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu na vijana wenzetu. Kuna fursa nyingi sana huko, lakini changamoto tu kwa sababu hatuzijui. Lakini kupitia Dreams Defender vijana watapata taarifa nyingi nzuri kwa ajili ya kuweza kufikia ndoto zao. Karibuni sana. Tunao Instagram account yetu inaitwa Dreams Defender TZ, lakini tuna emails na tuko na maeneo mengi mengi. Wakisearch tu Dreams Defender Tanzania watatupata.
Leo tupo na mgeni wetu, dada yetu anaitwa Lois Giboma. Yeye ni program coordinator katika taasisi inaitwa Women Life Foundation. Yeye tupo naye tena leo hii kuelezea harakati ambazo wao wanafanya kama taasisi yao kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na harakati ambazo wanafanya katika utunzaji wa mazingira. Karibu sana Lois.
Asante.
Yes, naomba ujitambulishe Watanzania na kusikiliza.
Naitwa Lois Giboma, ni Program Coordinator wa Women Life Foundation. Taasisi yetu inajishughulisha na Women Economic Empowerment, lakini na masuala ya mazingira pia tunafanya.
Yes. Tungependa kufahamu vitu gani, activities gani mnazifanya katika utunzaji wa mazingira na ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa hivi ndio ajenda kubwa ambayo inasababisha ukame kwa Tanzania. Karibu.
Kwa sababu ukiangalia mwishoni mwa mwaka jana kulikuwa kuna mkutano ambao ulifanyika Afrika, mkutano mkubwa sana.
Yes. Yes.
Kwa ulikuja na ajenda, tukaonekana kabisa kwamba kuna janga kubwa ambalo linapelekea mabadiliko ya tabia nchi yanayoleta matatizo makubwa, hususan upande wa upatikanaji wa mvua kwa wakati na hali inayosababisha bei ya vyakula kuwa juu.
Yes.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunajaribu kutoa elimu. Kwanza kabisa tunatoa elimu kuelimisha jamii yetu kuhusiana na mabadiliko haya na namna gani ya kukabiliana nayo.
Okay. Yeah.
Kikubwa kabisa tunahamasisha jamii ipande miti, isiharibu vyanzo vya misitu, ijaribu kuchukua tahadhari ambazo ni za msingi kuokoa mazingira.
Yes.
Tunajua kabisa wenzetu mataifa makubwa wao ndio waharibifu wakubwa. Japokuwa na sisi tunachangia kwa kiasi fulani, lakini wao ni waharibifu wakubwa. Kwa hiyo kuna miradi ambayo wanaileta kwa ajili ya sisi kama Waafrika na sisi tuweze kuadapt kwa ajili ya kusaidia kupunguza hiyo Hiyo pollution ambayo imeharibu ozone layer, imesababisha matatizo makubwa ambayo yanaenda kuharibu hata ule mfumo mzima wa upatikanaji wa mvua na matatizo mengine makubwa. Kwa hiyo sisi tunatoa zaidi elimu ili jamii yetu iweze kujua hata inapotokea kuna mabadiliko ijue tatizo ni nini.
Okay. Na pia wewe taasisi yako ni inahusu zaidi wanawake.
Yes.
Je, wanawake wanauelewa kiasi gani kuhusu mazingira? Kwa wewe jinsi unavyoona kwa Tanzania mpaka sasa hivi wanauelewa kiasi gani? Na katika huo uelewa wao mnapambana vipi ili wazidi kuwa na uelewa kwa eneo kubwa zaidi, ukiacha mbali mijini peke yake hadi vijijini? Je, mna program za huko mbali au ni hapa hapa na uelewa wao upoje?
Programu zetu kwa asilimia kubwa ziko pembezoni ambapo ni kijijini.
Mm. Okay.
Kwa sababu kwa mfano pembezoni mkoa wa Pwani ambapo watu wana, ukiangalia kwa asilimia kubwa wao wana uhitaji mkubwa wa mvua kwa ajili ya kilimo.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo tunajaribu kuambia wapande yale mazao ambayo yanaweza kastahimili mvua, angalau tuweze kupata angalau kile chakula cha kuweza kutosheleza kwenye jamii yetu. Kwa hiyo uelewa wao ni mdogo, ni wa chini, lakini kidogo kuna uelewa.
Mm.
Tunapotoa elimu wanaelewa ni kwa sababu gani na wafanye nini. Na hata hizo miradi ambayo kunaambiwa kupanda mikoko, ni kwa ajili unaambiwa mikoko ina uwezo mkubwa wa kuabsorb zile carbon kwa ajili ya kuokoa mazingira yasiharibike zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa wale viongozi wa vijiji ambao wako pembezoni mwa bahari, tunaambia basi vijiji viamue viangalie namna gani viweze kuanzisha hiyo miradi ili viweze kujipatia kipato pia kutokana na hiyo biashara.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na unafikiria serikali inafanya harakati gani kushirikiana na taasisi yenu katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na mazingira?
Kiukweli niseme serikali kama serikali, labda kupitia tu hao viongozi wa serikali za mitaa,
Yes.
za vijiji hizo, kidogo ndo wanatupa ule ushirikiano kwa sababu tumewafikia kwa level hiyo.
Mm.
Lakini ukisema serikali kuu bado hawajatushika mkono ipasavyo.
Mm.
Mimi niombe tu kwamba kwa sababu kuna hizo fund ambazo zimekuja huko, basi tusaidie sisi tukatoa elimu huko, na ikiwezekana kama kuna chochote basi iweze kusupport ili angalau hiyo biashara, kwa sababu tunaambiwa kuna biashara ya hewa ya ukaa, carbon credit harvest.
Mm.
Jamii ijue basi kwamba ni kitu gani.
Yes.
Sawa, tunatoa hiyo elimu lakini bado hatujapata huo uelewa mkubwa wa jamii kuweza kujua kabisa kiundani ni kitu gani, ni biashara ikoje, ni kama biashara ya duka, ni kama biashara gani, ili uelewa uendelee kuwepo, tutokomeze tatizo hili kabisa.
Mm. Okay. Asante sana Lois, una kitu gani cha kuwaeleza Watanzania juu ya mazingira kwa ujumla, tufanye nini na elimu kuna haja gani ya wao kupata elimu juu ya mazingira kwa karne hii ya sasa?
Mazingira ndio kama uti wa mgongo.
Mm.
Tukiharibu mazingira tumeharibu kila kitu. Mazingira ndio maisha yetu.
Yes.
Kwa sababu tukiendelea kuharibu mazingira, maana yake mwisho wa siku hii dunia inaweza tuseme ikabust siku moja, ikatokea kitu lingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuyatunza, na ndio maana ni ajenda kubwa ya dunia kwa sasa.
Yeah.
Kama dunia inashika kitu kwa kiasi hicho, kwa tuangalie kwamba ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa pamoja na kwamba tuna watu wanaelewa labda kufagia, labda kuzoa taka ndio kutunza mazingira peke yake.
Mm.
Hapana. Wajaribu sasa kupanda hata miti. Basi angalau kila nyumba iwe na mti mmoja kwa ajili ya kuokoa mazingira yetu yasiharibike zaidi.
Yeah. Okay. Asante sana. Leo tulikuwa na vijana wenzetu wawili, Philemon Moleka na Lois Giboma. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Ungana nasi tena katika kipindi kijacho ambacho tutakuwa tuna mgeni mwingine na vijana wengine kwa ujumla tukijadili kuhusu mazingira. Asanteni sana vijana kwa ujumla, inabidi tujue umuhimu wa mazingira na kupambana kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza katika forum zetu, tuongelee kuhusu mazingira na tuongelee kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Hii ndio ajenda kubwa na wote inabidi tujue, inabidi tuishi katika dunia salama, the green world, ambayo tuna neema. Kama tunavyojua tukitunza mazingira ni neema, tutaishi sehemu salama, tutavuta hewa nzuri. Asanteni sana, naomba tujiunge tena katika kipindi kijacho. Ni mimi wenu Sheba Philip, mwanaharakati wa mazingira. Asante.